Asante sana kwa majina, naitwa Ayubu Edison Mwavipa. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika yote. Najua katika maisha kuna mapito mengi, lakini katika janga hili ambalo lilikuwa nimekuta la moto, nashukuru ndugu zangu majirani walionisaidia pia kuokoa au kuzima ili paa lisiteketee kabisa. Wakajitokeza ndugu, nikakuta wameshafanya uokozi na familia wakawa wameshapona, wako vizuri. Lakini namshukuru Mungu pia mtumishi wa Mungu akajitokeza, Mungu akamuinua, ambao ni mheshimiwa mbunge Ackson Tulia. Nikakuta amekuja hapa, kuja na viongozi wengine akiwa pamoja na mwenye ni mkuu wa mkoa wa Njombe, wakatufariji. Baada ya kunifariji, lakini Tulia akasema neno, usihangaike, bado nitakutengenezea mazingira ambayo yatakuwa mazuri. Namshukuru Mungu pia, kuna wanasiasa wengi huwa wanapita katika maneno ile, nikachukulia tu kwamba hii ni jambo la wanasiasa tu, huwa linapita tu, si kweli, kwa sababu kweli kwenye siasa nimepita, nikawa niko huko upande wa pili, nimeona viongozi wetu walivyokuwa na ahadi za uongo. Nimemshangaa Mungu alivyokuwa ajabu pia kuona kwa wakati huu baada ya kuongea yale maneno utekelezaji ukaanza mara moja, na mpaka dakika hii natumaini ya kurudi kwenye eneo langu tena. Ni jambo ambalo namshukuru Mungu na namshukuru pia Dr. Tulia. Mimi kauli yangu mbiu nasema mama mitano tena, Uyole ni ya kwako, na mimi nitakuwa bega na bega kwa wewe kwa ajili ya kupambania ili tena usimame kuwa mbunge wetu wa jimbo la Uyole. Na mimi na imani pamoja na viongozi wengine wataponiambia jambo sitasusia kushikamana pamoja nao na kujitoa kwa namna yote au kinguvu kivyote vile, ili tuhakikishe jimbo letu la Uyole linakuwa sawa sawa. Na pia namuombea tu mama kwa wengine ambao watasikia wataona kuna wanasiasa wengi wanapita kwenye maneno mengi sana, utekelezaji unakuwa ni hakuna. Mimi nasema Tulia, endelea kutulia katika jimbo la Mbeya, mitano tena lazima ipate mama. Tuko pamoja na siwezi nikabaki kuwa nyuma, lazima na mimi mtumie, lakini Mungu pia anajua jinsi ya kulipa. Mimi sina kitu cha kuwalipa, ila Mungu atawatengenezea njia jinsi ya kuwapa maisha mengine mbele kwa namna nyingine yote ile. Naomba Mungu awabariki na Mungu awape afya njema, muendelee. Sio kwangu tu, kuna wengine, na nimeona hapa kwetu sio kwangu tu, kuna wengine ambao mmeshafanya hivyo, tuna matokeo mengine yameendelea, na Mungu awabariki sana, msivunjike moyo na imani malipo yetu sisi hatuna malipo ya kuwalipa, Mungu anacho cha kuwalipa. Asanteni sana ndugu zangu.
Kwa majina naitwa Sajile Jonathan Ngoba, ndiye katibu tawi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Igamba kata ya Nsalaga. Mambo ni mengi sana. Tukianza bima za afya kwa watu wasiojiweza, mikopo mbalimbali kwa jamii, kwenye shughuli za misiba, mbunge tuko naye kwa mambo mengi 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 mengi. Ukirudi kwa mfano, ameahidi kwamba nitatoa bati 50 kwa ndugu yetu Daudi. Kwa mimi kama katibu wa chama nilivyomuona mbunge anaweza kaunganisha watu, yaani hilo ni jambo la dakika 3 tu litakuwa limetimia, maana huwa haahidi uongo ninavyomfahamu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge kwa mambo makubwa aliyoyafanya katika hili jimbo la Mbeya ni makubwa sana na ni mengi, na anatimiza, akiahidi anatimiza. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mbunge huyu hatutaweza kumwacha, tutapambana, lazima apate kura za kishindo mpaka zifurumie. Kwa hiyo nawasihi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kokote kule, kwa mbunge huyu tumempata, tumng'ang'anie na tumshikilie.
Kwa majina naitwa Baraka Christopher Mwaiswelo, ni mkazi wa Nzuga. Mimi binafsi naweza nikalizungumzia hili changamoto iliyompata jirani yetu hapa, ndugu Ayubu Mwavipa, la kuunguliwa na nyumba. Ni tukio ambalo lilituhuzunisha tukiwa kama majirani, majamaa na marafiki. Tulipambana kuweza kuuzima moto, lakini juhudi zetu pia zilileta kidogo msaada, lakini si ule mkubwa kiasi kile, kwa sababu vitu vingi sana viliweza kuungua. Naweza nikasema nisiongelee sana kuhusiana na changamoto hii ambayo umeipata, bali naweza nikatoa shukrani kubwa sana za dhati kwa Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kuweza kufika eneo la tukio, kwa sababu kwanza moja, huku ni milimani sana, sikuweza kutegemea kwamba anangeweza kufika, lakini tuna kiongozi aliye bora ambaye amefika kusikuweza kufikika, kafika katoa salamu za pole. Licha ya salamu za pole, pia aliahidi kwa kuweza kurekebisha marekebisho yote ambayo waweza kuweza kutokea hapa katika uharibifu huu ambao moto uliunguza, ni pamoja na paa na baadhi ya vitu kadhaa.
Siku zote wanasiasa huwa wanaahidi, lakini inakuwa ni ngumu sana katika utekelezaji. Tunashukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson, amefanya jambo la kweli kwa muda muafaka, kwa muda mfupi sana. Tukiwa kama majirani, tukiwa kama marafiki, tunampongeza sana, tunampongeza sana kwa sababu jambo tunaliona alichokiongea kinatendeka, kinafanyika na kimefanyika kwa asilimia kubwa. Mpaka dakika hii nina imani ni kwamba katika asilimia basi tuko asilimia 90 ni dakika za mwishoni, jambo limeweza kukamilika. Mungu amsimamie, amtetee, amlinde, ampe moyo huo huo miaka na miaka.